Trending mpaka sasa hivi ni kile kitu ambacho kimeweza kuhappen kule ambapo katika hoteli ambayo Simba Sport Club crew nzima imeweza kufikia, walipoweza kutembelewa na aliyekuwa mchezaji wa Simba Sport Club Emmanuel Arnold Okwi ambaye sasa hivi anakipigia kule Al Ittihad ya kule kule nchini Misri. Basi ni story nimekusogezea katika story ambayo imepita kuhusiana na the way amefika kambini, ameweza kujoin na wenzake, maoni ya wadau, vyote nimeweza kukusogezea. Najua utakuwa unatamani kujua vipi hajaweza kukutana na uongozi ama imekuwa vipi. Hajaweza kukutana na Haji Sunday Manara, na alipokutana na Haji Sunday Manara, Haji Sunday Manara amemwambia nini au Haji Sunday Manara amefanya nini kama ilivyo kawaida yake. Basi pia baadhi ya wachezaji mbalimbali kama vile Erasto Edward Nyoni ameweza kushare na sisi kupitia ukurasa wake wa Instagram, amekuwa happy sana kukutana na Emmanuel Okwi. Lakini pia Okwi mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza pia kushare na wadau mbalimbali kwa kile kitu ambacho the way amejifeel kuweza kukutana na wachezaji wenzake waliokuwa wachezaji wenzake wa Simba Sports Club siku hii hapa ya leo. Pia ameweza kuwatakia ushindi mnono tu mbele ya Al Ahly. Wanasema kwamba eti ni ngumu sana Simba kumfunga Al Ahly kule kwao, lakini kinachoendelea sasa hivi basi watu wengi ni kurejesha tu kwamba chochote kinawezekana. Watu wengi wameamini kwamba Mamelodi anatumia uwanja wa nyumbani, ni rahisi sana kuweza kumfunga CRB Belouizdad ya kule Algeria. Lakini huwezi amini mpaka sasa hivi ikiwa ni wameanza kipindi cha pili, lakini mpaka sasa hivi Mamelodi amekwisha kutandikwa goli 2, lakini pia Mazembe na Al Hilal mpaka sasa hivi wako 1-1. Kwa hivyo unaweza kaona ugumu pia unaweza kawa wapi, msije mkazanisha kwamba Simba atakuwa mrahisi sana mbele ya Al Ahly. Basi turejee katika story ambayo imenifanya mimi nisogee hapa ni kwamba Haji Sunday Manara ameweza kushare picha na sisi akiwa na Emmanuel Arnold Okwi katika ukurasa wake wa Instagram, and then akaandika hivi, mimi nitaenda kunukuu: Mwamba Emmanuel Okwi, mmoja katika malegend wakubwa wa Simba, tupo naye hapa Radisson Blu katika kuisapoti timu ya maisha yake Simba Sport Club. Sure, ukicheza Simba tu unakuwa unatengeneza bondi kubwa baina yako na timu hii kubwa Afrika. Usiniulize kama Okwi ambaye kwa sasa anacheza soka la kulipwa hapa Misri atarejea kucheza Simba au la msimu ujao, ila jua mkataba wake na timu yake ya sasa upo ukingoni. Sasa tunaomba tuunganishe doti. Naomba ni nukuu ama nirejee kifungu cha mwisho. Amesema hivi Haji Manara: usiniulize kama Okwi ambaye kwa sasa anacheza soka la kulipwa hapa Misri atarejea kucheza Simba au la msimu ujao, ila jua mkataba wake na timu yake ya sasa upo ukingoni. Narudia tena, usiniulize kama Okwi ambaye kwa sasa anacheza soka la kulipwa hapa Misri atarejea kucheza Simba au la msimu ujao, ila jua mkataba wake na timu yake ya sasa upo ukingoni. Basi ukikichambua vizuri hichi kifungu cha mwisho, basi na unaambiwa siku zote lisemwalo lipo kama alipo lipo laja. Haji Manara mara nyingi wachezaji ambao wanataka kusajiliwa ndani ya Simba anakuaga anatuletea dalili fulani hivi. Na ukitazama hichi kitu ambacho amekisema hapa kwamba mkataba wa Okwi uko ukingoni na hiyo timu yake, basi na amesema tu asiulizwe kwamba anarejea Simba ama vipi, lakini unaweza ukajua kwamba kuna uwezekano kwamba wamefanya mazungumzo baina ya Okwi na uongozi wa Simba Sport Club, kwa kuwa mkataba wa Okwi uko ukingoni, hivyo basi ana uwezo wa kufanya mazungumzo na timu yoyote ambayo itakuwa inamhitaji. Wakitazama ubora wake, je, kwamba anaweza kawa na nafasi ndani ya Simba? Chochote kitu kinawezekana. Hivi ni kweli? Kwa hivyo Haji Sunday Manara amekwisha kuwasanua watu kwamba kuna uwezekano wa Emmanuel Arnold Okwi kuweza kurejea ndani ya Simba Sport Club kwa kuwa mkataba wake upo ukingoni. Mkataba wake na timu hiyo anayoichezea ya Al Ittihad basi uko ukingoni. Kwa hivyo chochote kitu kinaweza kikawezekana. Bana.
Wadau mbalimbali. Steve Nyerere anakuambia mzungu mutu ya dili, lakini mwingine huyu hapa anasema kwamba toa Mugalu weka Okwi. Huyu hapa anasema kaja kushuhudia mnavyopigwa 6-0. Okwi ndio ana sura ngumu hivi. Huyu hapa anasema kwamba semaji Legend, semaji na Legend. Huyu hapa anasema kwamba aje ale winga mmoja. Huyu hapa anasema kwamba we jamaa, we nasikia Yanga kila atakapoondoka anaidai. Bana, ni maoni ya wadau mbalimbali, lakini pia Emmanuel Arnold Okwi ameweza pia kushare picha hizo akiwa na wachezaji wenzake, waliokuwa wachezaji wenzake wa Simba Sport Club, and then akaandika, leo nimepata nafasi ya kukutana na kula chakula pamoja na rafiki zangu wachezaji wa Simba Sport Club. Nimefurahi sana kuwaona baada ya kipindi kirefu. Nimefurahi pia kuwaona wakiwa na ari kubwa kuelekea mchezo wao wa leo katika Champions League. Na waombea kwa Mungu awatangulie na waibuke na ushindi mkubwa. Picha by Rabi Hume. Basi ndicho kitu ambacho ameweza kukiandika Emmanuel Arnold Okwi kupitia ukurasa wake wa Instagram. Lakini watu wameonekana kummisi. Huyo hapa anasema kwamba we miss you bro, karibu tena Simba. Huyo hapa anasema kwamba Simba nguvu moja. Huyo hapa anasema kwamba damu mwanangu Okwi, kumbe upo safi. Lakini huyo hapa anasema kwamba hongera bro. Huyo hapa anasema kwamba Okwi, hakika jina lako Simba na Tanzania litabaki kuwa historia kubwa sana. Mungu akulinde na kukupa mafanikio zaidi bro. Huyo hapa anasema kwamba jamaa wa kaka wa da au wa haya bana. Huyu mwingine anasema amen. Huyu hapa anasema kwamba safi sana buda. Huyu hapa anasema kwamba kongole sana. Huyu hapa anasema kwamba tunakupenda sana, wewe ndo Simba, wewe bado Simba, ni nyumbani kwako Emmanuel Okwi. Huyu hapa anasema kwamba umewahi kuona haya. Huyu mwingine hapa na watu wengi kwa wameweka emoji za fire fire, kuonyesha kwamba wanakubali kile kitu ambacho anakifanya Emmanuel Okwi, lakini pia wanamkubali sana Emmanuel Arnold Okwi. Lakini pia Erasto Edward Nyoni ni miongoni mwa wachezaji pia walioshare na sisi. Ameweza tu kuposti picha akiwa na Okwi and then akaandika nimefurahi sana leo kukutana na kwa mara nyingine na huyu mtu. Huyo ni Erasto Edward Nyoni ameweza pia kushare hayo ya kwake. For sure inaonekana kwamba Okwi watu wengi bado wanamkubali sana, lakini kauli ya Haji Sunday Manara inaweza basi imetushtua kidogo kwamba kuna uwezekano kwamba kuna mazungumzo yanaendelea kati yao pamoja na Emmanuel Arnold Okwi. Bana ndo hivyo, tukiwa bado tunaendeleza, ikiwa bado inaendelea, mechi zinaendelea za ligi ya mabingwa Afrika mpaka sasa hivi, bado Mamelodi wameshachezea kipigo cha goli 2, lakini kwa Mazembe na mwenzie Al Hilal basi ndo hivyo wakiwa wako draw ya 1-1. Naitwa Rehema Hamisi, endelea kuifuatilia Dream Online TV.